Ye wana azoya, azwi micro, ake nango.
Hapo utatizama kwamba jamaa amekuja taratibu.
Omonaki banani, bamusicien batalaki ye bango to babaluki, batali, bamoni yango mwa ndenge mosusu, et puis bazongi.
Muda ambao Papa Wemba alikuwa akiongea na mashabiki, yeye alikuja taratibu, kaja nyuma, kachukua mic. Utatizama kama kachukua mic, katoka nayo, kashuka nayo, Papa Wemba yeye akiongea.
Nayebi te soki bazolinga koyebisa Papa Wemba nde wana Papa Wemba azoloba. Mais tozokanisela mabe te, mpe idée mpe mabe ezali te, mais eza kaka constat oyo tomonaki moto akomaki yango wana. Biso mpe tolingi toobserve na concert yango ndenge ezalaki wana, ezalaki na début, mais omonaki akei lere akei ye wana soki abandi kozonga, azongi alati lisusu micro, akei wana sikoyo kokota.
Baadaye tena utatizama kwamba amekuja na hiyo mic, amekuja na hiyo mic na amekuja na mic tena, ameirudisha tena hapo. Sasa hapo ni kama tathmini tu tumefikiria, hatujui ni nini, ila utatizama kwamba amekuja na mic kwa mara ya kwanza, Papa Wemba alikuwa akiongea, pia tena akashuka nayo, baadaye tena akarudi nayo, baadaye titi titi Papa Wemba alivyokuwa inaendelea, utatizama tena Papa Wemba alivyodondoka chini, utagundua tena amekuja amechukua mic kuliko asaidie atoe msaada hapo kwa watu ambapo mtu amedondoka, ye mara moja amekimbilia kuchukua mic.
Juste après wana ye suka ya concert, donc moko na ye micro, ye wana flèche, azwi akende nango, aza kokende, ye micro, atelemi, azotala mafio atala atali, atali
Utagundua kwamba amechukua mic, umeona nikisha ameondoka nayo, ameondoka tena nayo.
ake na micro, micro ezalaki micro na ye mpo
Baada ya Papa Wemba kudondoka, kuliko yeye asaidie, ameondoka na mic, amesimama, ameona kama wanamuziki wamemtizama, amesimama, ameangalia tena kwa nyuma, kisha tena ameondoka na mic. Sasa sisi ni mtazamo tu, ni mtazamo, ila kwa nini ameondoka na, amekuja na mic kwa mara ya kwanza ameweka hapo, mara ya pili ameshuka nayo kwa watu, ameondoka tena amerudisha, kisha mwishoni mwishoni Papa Wemba alivyodondoka, kuliko yeye aje kusaidia, utagundua kama amekimbilia kushika mic na kushuka nayo. Ameona wanamuziki wamemtizama, ameacha, amekuwa kama amesimama kidogo, tena ameondoka. Sasa hapo ndio kuna mashaka mashaka fulani kuhusu huyo jamaa. Ya, ukitizama vizuri utaona movement yake yote kwamba kwa mara ya kwanza ameleta mic, ameishuka nao ndani chini, amerudi tena na hiyo hiyo mic, na Papa Wemba alikuwa na mic nyingine mkononi. Kisha baadaye tena Papa Wemba alivyodondoka, kuliko yaje kutoa msaada, amekimbilia tena kuchukua mic. Hapo ndo kuna tatizo hapo.